Saka kimziki mini bara chana zaidi ya ngosha mistari kwangu imejaa saka mapene mikwa bidii neno maneno ni yenu nyinyi visa ndo pumzi tu kwangu mi ndo maana najiamini pita kusaka najiamini vipi naishi duniani wazo ndo pesa tu kwangu mi na siwazagi vingine life ndo ile sasa itaishi vipi issue ndo sasa kutaka.
Lako duniani vimine ile ile vipi zile zile yale yale kibuti, yeah, dola sula wa dola ule ule amini mkali na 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 nasaka dolali na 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 say nasaka pesa dolali pesa bwana dolali nasaka pesa dolali pesa bwana dolali nasaka pesa dolali pesa bwana dolali.
Eh? Dolari, pesa bwana. Wow. I am happy. Sikudanganyi. Raia Boy.
Yes.
Mambo.
What?
Wow. Mi hata sijui niseme nini. Oh. But that song is beautiful. Wimbo huo, by the way, really it's one of my favorite. Eh?
Yeah.
Na hapa tangu nianze hapa, by the way, angalau kwa siku lazima nionje huo wimbo. Sijui but I like it. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu one of the reasons, sababu moja kubwa sana ya kipindi hiki cha Jasho Langu, Jasho Langu hivyo tu vile jina inasema ni kwamba tuna encourage watu kufanya kazi kwa bidii ili kwamba lakini reason kubwa ya kufanya kazi si ni kusaka pesa.
Mm. Yeah.
Hata wewe kama msanii si unasaka pesa we, lakini ushaomoka, si angalau tugawie.
Natafuta pesa. Eh, bado bado.
Ume make it.
Bado kidogo. Ama bado sana.
Karibu sana Raia Boy. Kama nilivyokujuza msikilizaji, ni kwamba siku ya leo nitakuwa na wasanii wa Two Brothers, na nikwambia kwamba kwa sababu ambazo hatungeweza kuziepuka ama ambazo hazingeweza kuepukika, eh?
Asante.
I'm too excited, eh? Hatungeweza kuwa na yule mwingine, niko tu na Raia Boy. Yule mwingine anaitwa Suma G.
Suma G.
Majina nayo mnayo, eh? Anyway, karibu sana studioni, Raia Boy, eh? Karibu niseme bwana Raia Boy.
Asante.
Unajua mtu anapotumia jina AKA kumuita bwana, inakuwa hiyo jina isha cover already hiyo ya bwana, si ndio? Kwa hivyo hapa nitakuita tu Suma Boy.
Ni sawa tu, hamna shida.
Sorry, Raia Boy.
Eh,
Raia. Mbona ukajiita Raia anyway?
kipindi yani jina ili jina kusema kweli sikujipatia mimi kama mimi. Nilipatiwa na watu. Yani walipenda tu kuniita Raia Boy kutokana na kipindi nafika Kakuma, kama nilikuwa sikujui jina lako, mimi nakuita Raia.
Okay.
Lakini nilikuwa sijui kwamba kuna sehemu huko kwa kijiji kuna pahali wanaita Raia. Nilikuwa sijui.
Okay.
So nilikuwa nikimuona mtu namuita Raia, nikimuona mtu namuita Raia, nikimuona mtu naita Raia. Naye hanijui jina, anaamua kunirudisha lile ile jina. Akitaka kuniita jua nijui jina langu, ananiita wewe Raia. Unaona? Baada ya kuniita ile jina na nikawa na mabeshte watu room. So watu wakawa wamenizoea sasa kwa sababu hanijui jina afu nafuatana na wale wenyeji wa hapa, akawa ananiita tu Raia, Raia, Raia mpaka sasa hilo jina watu wamelizoea.
Origin ya kwako ni wapi?
Ha?
Watoka wapi?
Mimi natoka Somalia.
Somalia.
Eh, lakini nimetokea Somalia lakini nimekulia sana Mombasa.
Umezaliwa Somalia?
Eh, nimezaliwa Somalia lakini nimekulia Mombasa kutokana na zile harakati za hapa na pale tukiwa
Mbona Kiswahili chako lakini mbona?
hapana, tulikuwa tunaingia Tanga.
Kiswahili chako mbona kinanisebedua?
Yani
Kusebedua ama kushebedua, mimi hata sijui kushebedua ni nini.
kushebedua.
Anyway. Kiswahili chako kizuri sana.
Ah, kawaida tu.
At some point nikafikiria wewe Mkongo, lakini tena Kiswahili ni kile cha Mombasani hivi mwanangu we.
Mm.
Kwa hivyo wewe ni mzaliwa wa Somalia.
Hapana. Ni mzaliwa wa Somalia, nimekulia nani Mombasa, Tanga hapo tu.
Okay. Mombasa hadi hata Tanga.
Tanga hajaenda hapo juu.
No wonder. No wonder. Lakini sasa hiki Kiswahili cha kusaka dola, kusaka pesa. Kwanza tuambie kuhusu huu wimbo. Ni wimbo ambao mimi honestly nimeisikia a few days ago, but nimekuja kuipenda sana. Najua kuna wengine pia ambao wanapenda wimbo huu hivyo. Tell us something, tuambie kitu kuhusu wimbo huu.
Huu wimbo tulikuwa mimi na ndugu yangu Suma.
Kwanza Suma, hebu tuambie kabla ujibu hiyo, pole nikurudishe nyuma kidogo.
Eh, eh,
Suma ni ndugu yako wa damu ama ni ndugu wa kazi tu wa kutafuta unga?
eh.
Yaani Suma ni ndugu yangu kabisa Lili.
Oh, tumbo moja.
Tunaingilia kwenye familia. Si yule. Yaani mtoto wa shangazi na mjomba.
Oh, ni cousin. Okay. Kwa hivyo mkajipataje hapa pamoja?
Yaani yeye alikuja na wazazi, lakini mimi nilikuja na shangazi.
Okay.
Tukaja kupatana hapa kutokana na mambo yaliyotokea nyumbani Somalia.
Okay. Mhm. Okay.
Mungu tu mwenyewe.
Mm.
Ila tunashukuru Mungu tumefika hapa na tunaishi vizuri.
Mhm.
Na labda kuunganisha direct kutokana na swali lako, hii nyimbo kipindi tunatunga ili kabla ya kwenda kurekodi, kwanza ilikuwa karibu na miaka 3 4.
Mhm. Mhm.
Yaani maisha yalikuwa na hard. Maisha ni magumu. Kulikuwa hakuna kazi, hakuna nini.
Mhm.
Kila mtu analalamika kuhusu pesa.
Mhm.
Yaani katika mwenendo wa mwanadamu unafanya kila kitu upate pesa ule.
Mhm.
Tukafikiria kwa nini tusitunge kutokana na maisha ambayo tunatembea nayo, tusitunge.
Kwa hivyo mlipokuwa mkitunga wimbo huu ilikuwa katika hali maisha imewalemea.
Imeelemea kabisa.
Maisha imewatenda.
Alafu ilikuwa ni siku ya mvua. Nilikuwa sina viatu,